Wanawake mkoani Geita wametakiwa kutumia kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwajenga watoto wao katika misingi ya imani ili kuandaa kizazi chenye hofu ya Mungu. Kauli hiyo imetolewa na kaimu shehe mkuu wa mkoa wa Geita katika iftari ya wanawake na watoto wanaoishi katika mazingira magumu iliyoandaliwa na kikundi cha wanawake na Samia mjini Geita, ambapo amesema kiongozi bora ni yule aliyepata malezi bora na mwenye hofu ya Mungu, huku akisisitiza wananchi kuendelea kuwa wamoja.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhitaji kwamba tuwe wamoja katika dini hii. Umoja ndio silaha kubwa katika upande wa Uislamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanya kwamba tuwe wamoja. Kwanza angalia ibada zetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kikundi cha wanawake na Samia mkoani Geita ameitaka jamii kuacha kubaguana, badala yake wapendane.
Hivyo ndugu zangu, ni wasihi, hakuna sababu yoyote ya kuweza kuona diwani kwamba ni mtu ambaye hafai. Tupendane, na Mungu anaweza akaja kwa taswira ya mtu ambaye unamjua. Kwa hiyo hakuna sababu ya kutenda kibaya kwa mwenzako, hakuna sababu yoyote. Kwa hiyo tupendane, tudumishe amani, tuombeane. Mimi kwa hayo niwashukuru sana kwa kuja, lakini angalau niwashukuru sana kwa kuweza kufuturu na sisi kuonyesha upendo na amani. Tuendelee kuliombea taifa letu, na sasa hivi tunaelekea katika uchaguzi. Wakina mama sisi ni watu ambao tunatakiwa tuchukue jukumu la kuombea nchi yetu. Likichafuka machafuko ya aina yoyote, wakina mama sisi ndio tunaoteseka. Tutateseka na watoto, tutateseka na
Jambo kubwa ambalo tunatakiwa kulifanya ni kuendelea kumwomba Mungu aendelee kumlinda rais wetu. Tulikuwa na changamoto kadha wa kadha ambazo kwa kweli tuliona Watanzania wengi wanaendelea kuumia, wanaendelea kuhuzunika, lakini kadri muda unavyoendelea kwenda mambo haya yanaendelea kutatuliwa. Tulikuwa na changamoto kubwa sana ya nishati ya umeme, kila mahali kulikuwa na changamoto, lakini sasa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukamilisha mtambo namba 9 wa bwawa la umeme la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huo mtambo umeingiza megawati 235 kwenye gridi ya taifa, na ndio maana tunaona sasa hatuna sana ile changamoto ya kukatika katika kwa umeme.